Leo tulikuwa na semina ya maimamu wote wa misikiti ya Kigamboni, kuanzia maimamu wa misikiti pamoja na mashehe wa kata. Tumezungumza mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo ya Waislamu, kwenye mambo ya taaluma, elimu, kwenye mambo ya uchumi, ujasiriamali na mambo mengi tu. Ni semina ya siku nzima, kwa hiyo si rahisi mimi kuyajumuisha kwa dakika hizi chache. Lakini kwa msingi ni kwamba tumeongea mambo mazuri na tunatarajia kutokana na semina hii mambo mengi yatakuwa yamefanyika kwa maendeleo ya Waislamu katika wilaya yetu ya Kigamboni.
Mkutano huu wa mashehe wa kata, makatibu, maimamu, wafungishaji ndoa na walimu wa madrasa ilikuwa ni kutoa semina elekezi. Hao viongozi wa dini wana majukumu makubwa sana ambayo wanayafanya na ya kijamii, kwa mfano kufungisha ndoa. Na kuna maelekezo pia ya serikali ambayo yalielekeza watu lazima wajisajili kimtandao kupitia RITA. Tukaona tuwaite viongozi wetu wa dini ili waweze kupata mafunzo elekezi, waendane na mifumo ambayo iliyopo, waendane na taratibu za nchi ambazo zinaelekeza watu wawe wamesajiliwa, wawe wanajua namna kurudisha mirejesho RITA, wawe wanajua namna kusajili taasisi zao mambo ya ndani, ili mradi hizi kazi za dini ziende sambamba na mifumo ya nchi na ili kila kitu kiwe sawa. Lakini wakati ule ule itatusaidia kuepusha migogoro ambayo inatokamana kwamba vitu vinakuwa havijakaa kiutaratibu mzuri. Taasisi hazijasajiliwa, taasisi hazina akaunti, taasisi zikiwa hazina mifumo mizuri italeta migogoro. Kwa hiyo ilikuwa semina elekezi kwa viongozi wa dini wilaya ya Kigamboni ili wayatekeleze majukumu yao kwa ubora, viwango, lakini pia kwa kufuata sheria za nchi. Hii kwa upande wa viongozi. Lakini pia kwa upande wa walimu, hii ilikuwa ni fursa ambaye imetokana na mtaala mpya ambao serikali ya Mama Samia ya awamu ya sita imefanya jambo kubwa kwa Tanzania kuweka mifumo na kuiboresha mifumo ya elimu na mitaala. Na katika kuboresha mifumo ya elimu na mitaala kuna vitu ambavyo moja kwa moja vinatugusa Watanzania wote. Mashallah, vizuri, tunaipongeza serikali, lakini kuna vitu vinawagusa wanadini. Kwa mfano katika tahasusi za dini ambazo zimeanzishwa, hizi tahasusi ni lazima wapatikane watu waandaliwe, kwanza wajue kuna tahasusi gani na wamejulishwa, lakini pia wapate kujiandaa ili zile tahasusi zikija kwenye shule tuweze kuwa tumewaandaa walimu wazuri ambao watafundisha kwa viwango, ili kile ambacho imekusudia serikali na amekusudia mama yetu Samia kiwe kimeenda vizuri. Lakini pia kutakuwa na fursa ambazo watu wanaweza kupata ajira na wakasoma, na tuna nafasi kupitia haya mambo ya mitaala kwamba watoto wetu wote wanaweza wasiwe wanafeli sasa, kwa sababu tunaye nafasi watakasoma Islamic, wakasoma Arabic, wakaungana na taasisi zingine, elimu ikakua na maadili yakakua.